Sadaka unaiweka, unaweka kwenye tumbo yako, unaweza fikiri kama unakuwa na leta nje. Hamna.
Rafiki yangu, bwanako ni pastor lakini jua kama ni mwanadamu.
Haleluya. Haleluya. Kabla ya kuanza tusihi mzee wangu kwa kanisa ambaye neno la Mungu.
E Bwana, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema, na tunakushukuru kwa muda huu mzuri ambao umesababisha watoto wako wakutane kwa ajili ya neno lako. Tunaomba tukiamini ya kwamba utatenda, ni katika jina lako tukufu. Amen.
Haleluya. Haleluya. Asijasikia haleluya. Basi tunaenda kusikiliza neno la Mungu. Kwa kifupi, historia hii inaanzia katika kijana aliyekuwa mtajiri. Haleluya. Alitamani kufanya nini? Kurithi ufalme wa mbingu. Lakini kabla ya kuendelea, acha tumsihi mzee wetu asome katika kitabu cha Marko sura yake ya 10 na mstari wa 17.
Amen.
Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Haleluya, haleluya. Akamuuliza, nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa uzima wa milele? Haleluya.
Amen.
Labda naweza kujiuliza swali hiyo, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Na ndio maana leo uko hapa. Kwa sababu gani? Unahitaji kurithi ufalme wa mbinguni. Hata nimepita tena, aendelee pale chini, tusikilize.
Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema?
Haleluya. Haleluya.
Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyaisha tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa neno moja. Enendeni ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Haleluya.
Habari mume wangu.
Habari ya nini? Ulikuwa wapi?
Kanisani.
Mpaka saa ngapi? Mbona umechelewa?
Mume wangu leo palikuwa mahubiri matamu sana.
Mahubiri kwa nini kila siku wanaleta mahubiri ya kutoa masadaka? Kwa nini wasitoe mengine mahubiri?
Mume wangu, sadaka tu tunatoa sana.
Mke wangu, wewe unajua tulikuwa na mpango wa kutoka leo na watoto?
Ndio vile, lakini tulikuwa na mgeni leo.
Hatutaki, sitaki hiyo. Kwanza fanya haraka, tayarisha mtoto tuondoke haraka.
Lakini mume wangu tu kumfumukia aibu, si unatafuta.
Ah, wewe tayarisha watoto tuondoke. Ah.
Sawa, samahani.
Ah, ni samahani.